Hebu ichukue picha yako, ishike mwenyewe, maana huyo ni wewe sasa. Hii picha bila shaka unaikumbuka. Kama unaikumbuka picha hii, nilikuwa mchezo gani na ilikuwaje? Maana inaonekana hapo mwanaume ushatoka majasho mengi, alafu mpaka umeng'ata ndimi hapo. Hii ilikuwa ni mechi gani au ukumbuki? Ehe.
Hii mechi bwana, kama sikosei, hapa ilikuwa ni uwanja wa Chamazi Complex.
Ehe. Eh. Ehe.
Na mechi nafikiri ilikuwa ni mechi ya na Tabora.
Hawa mlolamba asali?
No, sio Tabora.
Sio Tabora, utakera watu.
Kuna timu moja
Ilikuwa mechi gani?
Sio Tabora. Kuna timu moja, kuna mchezaji ndo namkumbuka, timu yake anaitwa Najim.
Ilikuwa ni ligi
Tabora.
Najim alikuwa Tabora ndo ameenda Sasa hivi ameenda
ya msimu wa mwaka jana. Ilikuwa ni Tabora, basi ilikuwa ni mechi na Tabora.
Ah, ni msimu uliopita.
Msimu uliopita, picha
Ah, okay. Na matokeo yalikuwa ngapi ya? Au mlipoteza au mlishinda tu? Unakumbuka mlishinda tu?
Ah, tulishinda 2-0. Ya, tulishinda 2-0.
2-2, eh? Kwako hii ina maana gani sasa unapokabidhiwa picha tu? Yaani, je, ni mara yako ya kwanza unapata zawadi ya mfano huu na inakuachia alama gani kwenye maisha yako ya mpira ukiwa nahodha wa Simba?
Kwangu sio mara ya kwanza, lakini nafikiri hii imekuwa na uzito zaidi kwa sababu kama alivyosema bidada hapa kwamba kuna ukapteni hapa, umeona? Kwa hiyo unaonekana vizuri na ukiangalia hii picha nimeloa jasho jingi sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba siku hiyo kazi ilikuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi picha itaishi na tayari ina maelezo hapa ambayo yataendelea kukaa katika picha hii, lakini pia kila nitakapokuwa nayaona nitakuwa nawakumbuka Enjoy and Cry with Simba fans. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Bwana kapteni ametuambia maana ile jezi, ile picha ilikuwa mchezo gani. Tafasiri ni nahodha mwenye kumbukumbu zote za matokeo yake ya uwanjani akiwa na klabu ya Simba. Amesema dhidi ya Tabora, lakini sio msimu huu tafadhali sana, ni msimu uliopita, na matokeo yalikuwa 2 kwa duara, mnyama akiibuka na ushindi na magoli yalifungwa na Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa na kibonda kwenye klabu ya Yanga. Wewe ndio ulimkabidhi picha eh? Mrudishie mic. Picha baki nao Tshabalala. Wewe ni wa kike, wewe ni binti. Ni mrembo kweli kweli, mrembo ende mteke mteke, sawa. Tshabalala na mke. Wakati mnakuja kwa kapteni, mnajua kabisa kapteni ana mwenzake na wewe ni mwanamke, amkumfikiria mwanamke mwenzenu, kwa sababu kila kwenye mafanikio ya mwanaume kuna usingizi wa mwanamke upo. Kwa nini mkumfikiria wifi yenu? Mna chuki, hamtaki, hamumpendi, mna hasira?
Hapana.
Kwa nini hamkumletea zawadi hapa?
Kwanza kabisa wakati tunaandaa hii kitu ni kitu tumeandaa ni mwendelezo.
Ah, okay.
Kwa kuanza tumeanza na kapteni wetu na tunatambua kwamba ana mke.
Ndio.
Na kitu ambacho kwanza kikubwa tulitamani, tuliwish tungeweza kupata naye pia muda pamoja na yeye. Kikubwa zaidi tuzidi kuombeana ili kwamba kile ambacho tunakianzisha kiweze yani kiweze kizidi kwenda zaidi.
kwenda, Kwa kuna zawadi ya mama itakuja. Mtarudi tena hapa Maulidi Day au Idi Mbaraka huko, mtakuja na mzigo wa mama, si ndio?
Inshallah.
Au sio?
Hii hapa hii.
Hii hapa.
Tukasema hii ndo personal kwa ajili ya kapteni wetu.
Ah, hiyo ya kwake mwenyewe binafsi.
Hii hapa tumesema kwamba kwa ajili ya sikukuu.
Familia sasa. Mama yumo hapa.
Mama yumo.
Ah, mama mtoto yupo. Malaika yupo hapa, si ndio? Basi sawa bwana. Bwana, mwisho kabisa Tshabalala, kwa wachezaji wenzako kwa hichi kinachofanywa hapa, sababu ni zawadi yako, lakini wewe ni nahodha, unabeba ujumbe wa wachezaji wote 30 na waliopo kwenye klabu ya Simba. Unaweza kuwaeleza nini kutoka hichi cha leo kama zawadi yenu kwa jumla, kwa sababu wewe ni nahodha?
Ya, kwanza niseme kwamba nawashukuru kwa hii zawadi ambayo nimepata leo. Lakini huu ni ujumbe pia kwa wachezaji wenzangu kwamba tunapoipambania klabu yetu, tunapopambania nembo ya klabu, ina maana wapenzi wetu au mashabiki zetu wanaweza kuona ile jasho ambalo walivuja kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo wanapopata fursa ya kuweza kuandalia chochote kidogo, wanaweza kukupatia. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa niaba ya wachezaji tutaendelea kupambana, na naamini kama nilivyosema awali kwamba yeyote ambaye nyinyi mtamuona ambaye anastahili pia zawadi mtaweza kumpatia. Nafikiri itakuwa ni jambo jema na pia litakuwa linaongeza hamasa na watu kuendelea kujituma kwa ajili ya timu.
Bwana nahodha amemaliza mazungumzo. Unaweza kufunga mwenyekiti, tukuache tu, nahodha akapumzike. Kazi jana ilikuwa sio ndogo. Neno lolote kusema sasa kwa familia yako?
Yasema nahodha wetu captain, tutayaendeleza kwa wachezaji wetu.
Sawa sawa.
Tunatii sheria bila shuruti.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi baada ya kapteni mnaenda kwa nani au siri yenu?
Siri yetu.
Siri yenu. Mnabaya, mnanongwa nyinyi. Bwana, sisi binafsi labda mngekaa pamoja na ili bwana Rabi, kumbe upo kazini. Mpate ionekane hiyo. Bwana, unachokiona hapo ni familia ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanajiita group lao la WhatsApp wanajiita Enjoy and Cry with the Simba Fans, na safari yao ya kwanza ya mkono wa pongezi imeanza kwa kapteni wa timu mwita Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Zimbwe JR Tshabalala. Leo hapa maeneo ya Sinza Mori wamemkabidhi kitoweo kwa ajili ya familia, ikiwa na maana yeye ni baba, basi kwa maana ya mkewe na mtoto wake. Hii ni zawadi kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini pia kuna picha maalum kabisa ambao wamesema hii ni zawadi yake peke yake, na akiitizama ajue watu wa Simba wanamheshimu na kumkubali. Hiyo ndo familia, na hawa ni wachache, ni mambo ile group la watu takriban 100 hadi 150, lakini hawa ni wamewakilisha wenzao wengi kutoka maeneo ya Buza na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Mimi ni Isike, niko na Rafael Genius kutoka maeneo haya yalipo makao ya nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala na Zima Gunzi. Chao.